Ni matumaini yangu kwamba siku yako inakuendea vyema. Hujambo, hii ni 001 FM, uketo wa mwambao, majira ya saa 3 usiku Afrika Mashariki. Karibu, mimi ni Wilson Sifa. Tutaanza na habari za tanzia ambapo mwandishi, mwanahabari na mhariri wa lugha ya Kiswahili Profesa Ken Walibora aaga dunia. Ken atakumbuka kwa riwaya kadha wa kadha ikiwemo Siku Njema na Kidagaa Kimemwozea. Mwanahabari wetu Peter Kimathi anatuelezea habari hizo kwa kina.
Ken Walibora alizaliwa tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka wa 1064 nyumbani kwao Baraki, kaunti ya Bungoma. Familia yao ilihamia Kitale na baadaye Cherangani, sababu iliyompa msukumo wa kuandika kitabu cha Siku Njema. Ken ameandika vitabu vingi vya hadithi maarufu kama vile Ndoto ya Amerika, Kidagaa Kimemwozea, Kufa Kuzikana, Tuzo, Ndoto ya Almasi, Damu Nyeusi na vinginevyo. Katika maisha yake, Ken Walibora amewahi fanya kazi kama mhadhiri wa chuo kikuu na pia mtangazaji katika vituo mbalimbali vya habari nchini. Ken anaripotiwa kutoweka siku ya Ijumaa tarehe 10 mwezi huu na mwili wake umepatikana Jumatano ya leo tarehe 15 katika hifadhi ya maiti ya Kenyatta. Hii ni baada ya kugongwa na gari katikati mwa jiji la Nairobi. Ken Walibora ameaga dunia akiwa na miaka 56, na hapa 001 FM tunawapa pole ndugu na jamaa za mwenda zake. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye.
Nikiripotia 001 FM, mimi ni Peter Kimanthi.
Safiri salama, msalimu Maulana.
Tukiachana hilo, ni kwamba idadi ya visa vya maambukizi yazidi kuongezeka humu nchini na kufikia watu 225 baada ya watu 9 kupatikana virusi hivyo, huku watano wakiwa wakazi wa Nairobi na wanne kutoka Mombasa. Naboth Mwambui ana kina cha taarifa hiyo.
Kenya sasa ipo kileleni katika nchi za Afrika Mashariki zenye maambukizi ya watu wengi walioripotiwa kuwa na virusi vya korona. Idadi ya maambukizi sasa imefika watu takriban 225 baada ya ongezeko la watu 9 kati ya watu 800 waliochukuliwa vipimo chini ya masaa 24. 9 hao waliopatikana leo, watu watano ni visa kutoka jiji kuu la Nairobi, huku wanne ni visa kutoka kaunti ya Mombasa. Nairobi kufikia sasa inaongoza kwa visa 106, Mombasa ikifuatia na watu 38 wenye maambukizi. Wizara ya Afya ikiongozwa na Mutahi Kagwe imethibitisha kuwa watu 12 wamepona na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Mtu mmoja zaidi amepoteza maisha akiwa katika juhudi za kupambana na ugonjwa huu wa korona. Kufikia sasa watu takriban 53 wamepona na watu 10 wamepoteza maisha yao na maambukizi haya ya virusi vya korona. Naboth Mwambui nikiripotia 001 FM, kaunti ya Nairobi.
Hofu imetanda katika bandari ya Mombasa baada ya kuthibitishwa kuwa wafanyikazi 7 wana virusi vya Corona. Salmin Said na taarifa kamili.
Halmashauri ya bandari nchini imethibitisha kuwa wafanyikazi na wahudumu wake 7 wanaugua virusi vya korona baada ya wengine wawili kuaga dunia. Idadi hii imethibitishwa huku kaunti ya Mombasa ikiandikisha visa 34 vya maambukizi ya virusi hivi. Serikali inatarajiwa kuanza kuwapima mara moja wafanyikazi katika bandari hiyo. Kaimu mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya bandari Mhandisi Rashid Salim kavunja kimya chake kuhusu hali halisi bandarini. Visa 7 kati ya 34 vilivyoripotiwa mjini Mombasa vinawahusu wafanyikazi katika bandari ya Mombasa. Kati ya wagonjwa hao, 4 ni wafanyikazi wa halmashauri huku watatu wakiwa wakandarasi wa kufanya usafi. Taarifa za hali katika bandari zilizua hofu baada ya watu wawili kati yao kuaga dunia. Hata hivyo, kaimu mkurugenzi mkuu Rashid Salim amekariri kuwa wanajitahidi kadri wawezavyo kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona na kuwa bandari ya Mombasa ikiwa mojawapo ya vitengo muhimu vya uchumi na maisha ya kila siku, vifaa vya kujikinga pamoja na kanuni zilizotolewa na serikali zinafuatwa.
Kufikia sasa walio na miaka 58 na zaidi wamearifiwa kukaa nyumbani pamoja na wale wana matatizo ya kiafya. Salmin Said nikiripotia 001 FM kaunti ya Mombasa.
Wizara ya Afya katika kaunti ya Kilifi imepokea msaada wa katoni 200 kutoka kwa kampuni ya East Africa Breweries Limited. Nixon kusema ana mengi zaidi.
Serikali ya kaunti ya Kilifi kupitia Wizara ya Afya katika kaunti hiyo imepokea katoni 200 za viyeyuzi kutoka kwa kampuni ya East African Breweries Limited. Kulingana na gavana wa kaunti hiyo Amason Kingi, amesema kwamba viyeyuzi hivyo vitasambazwa katika vituo vyote vya afya katika kaunti hiyo. Aidha, ameongeza kuwa viyeyuzi hivyo vitasaidia wahudumu wa afya wanaowahudumia waathiriwa wa virusi vya korona ili wasiambukizwe virusi hivyo. Hata hivyo, viyeyuzi hivyo vimekabidhiwa waziri wa afya katika kaunti hiyo Anisa Omar. Haya yanajiri siku chache tu baada ya gavana Kingi kuwaomba wahisani kujitokeza na kutoa misaada mbalimbali ili kudhibiti virusi vya korona. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Kilifi, jina langu ni Nixon Kusema.
Familia moja humu nchini yataka haki kufanyika kwa mwanao Charles Mwadime aliyekamatwa ughaibuni kwa tuhuma za mauaji. Edmond Mwadime na ukamilifu wa taarifa hiyo.
Familia moja nchini Kenya yataka haki kufanyika kwa mwanawe aliyekamatwa nchini Ufaransa kwa kosa la mauaji. Charles Mwadime, mkazi wa kaunti ya Taita Taveta anaishi Ufaransa kwa sasa, alidaiwa kuua mtu mmoja mwenye asili ya Kifaransa kwa kumsukuma kutoka kwenye roshani kwa madai ya kujitetea baada ya kuvamiwa. Mwadime aliripoti kisa hicho kwa maafisa wa polisi wa Ufaransa ambao baada ya uchunguzi walipata visu, bunduki na pingu katika nyumba ya marehemu. Juhudi za mamake Mwadime, Bi Rose Mwanguku, kutaka haki ya mwanawe ipatikane haijazaa matunda baada ya mwanawe kukamatwa siku 4 baadaye baada ya mauaji. Alijaribu kufikia waziri wa mambo ya nje kupitia mbunge wa Wundanyi Danson Mwakuona. Alipata fursa ya kuongea na mwakilishi wa ubalozi wa Kenya katika mashaka Ufaransa, Bi Jacinta Wagereka, ambaye alikubali madai hayo, lakini mambo yalibadilika tena pale Jacinta alipohamishwa na kuja Kenya. Kwa hivyo mawasiliano kutibuka. Mama Mwadime ana matumaini kuwa serikali itamsaidia mwanawe atoke mahakamani. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Edmond Mwadime.
Na michezoni ni kwamba mshambuliaji Michael Olunga ameshirikiana na La Liga ili kusaidia kupigana na virusi vya korona humu nchini. Derrick Omondi anatupeleka viwanjani.
Kiungo wa zamani wa Manchester United Marouane Fellaini ameruhusiwa kuondoka hospitalini alipokuwa akipokea matibabu baada ya kuambukizwa virusi vya korona tarehe 22 mwezi wa Machi. Fellaini ameshukuru klabu yake ya Shandong kwa kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa anarejea katika hali yake ya kawaida ya afya. Na nchini Kenya, mshambuliaji Olunga amejiunga na La Liga ili kusaidia kupigana na virusi vya korona. Mshambuliaji huyo wa timu ya Harambee Stars akishirikiana na UNICEF pamoja na La Liga wametoa usaidizi wao ili kusaidia nchi ya Kenya kupigana na janga hili la corona. Naam, na katika tetesi za soka Ulaya, Inter Milan inataka kumnunua mshambuliaji wa Ufaransa Antoine Griezmann aliye na miaka 29 kwa kumbadilisha na mshambuliaji Lautaro Martinez ikiwa Barcelona itamnyakua kiungo huyo wa Argentina wa miaka 22 kutoka kwao. Kwingineko, Barcelona itatarajia kumsajili mshambuliaji wa Sweden Alexander Isak aliye na miaka 29 kutoka Real Sociedad wakimkosa Martinez. Nikiripotia 001 FM, jina langu ni Derrick Omondi.
Naam, kufikia hapo basi sina la ziada mpenzi msikilizaji, ila kufanikisha kipindi chetu ama habari zetu za saa 3 usiku majira ya Afrika Mashariki. Ila usikose kutegea 001 FM kila siku na pia kutufuata katika mitandao yote ya kijamii. Tafuta tu 001 FM katika mitandao yote ya Twitter, Facebook, Instagram na YouTube ili ukaweze kuwa wa kwanza kupata habari zetu pindi tu zinapochipuka. Mimi sina budi ila kutakia usiku mwema, usiku usiokuwa na shida wala kelele. Kesho tukutane tena. Alamsiki.